And gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu mpenzi wake Juma Jux, and that is Priscilla. So mambo yanazidi kuwa mazuri kati ya Priscilla na Zuchu. Ukaribu wao wanaonekana sasa hivi wameshaelewana na saa hizi wanaonekana ni zaidi ya marafiki, kwani Priscilla na Zuchu waliweza kukutana kutokana na ukaribu wa wapenzi wao, yani Diamond Platnumz na Juma Jux. So tumeweza kuwaona katika channel mbalimbali katika wimbo wa Ololufemi ambao ni wa Juma Jux for Diamond Platnumz, na ndipo walipokutana. Lakini hata baadaye Priscilla alivyoenda Nigeria aliendelea kumsupport Zuchu kwa nyimbo zake na hata kuwasiliana, kutajana kwenye comments and all that. Sasa siku ya jana ilikuwa siku kubwa special kwa mpenzi wake Juma Jux, and that is Priscilla. Mpenzi wake Juma Jux anaitwa Priscilla kwa wale ambao hujui. Kwenye Instagram yake anajiita is Prissy. Ambapo sasa siku ya jana aliweza kuzindua rasmi pochi zake anaziita Leopard katika makao makuu ya Product African Boy, yani duka la mpenzi wake Juma Jux. Kwa hiyo sasa pochi hizo ziko katika soko la Tanzania, lakini hata Nigeria tayari iliweza kuzinduliwa pia. Pochi hizi ni special sana kwa ajili ya wadada au wanawake, na pochi hizo ni za leopard, na ukiziangalia hizo pochi zina rangi ya chui chui hivi na zipo kwenye design tofauti tofauti. Na siku ya jana kwenye uzinduzi wa pochi hizo watu mbalimbali walijitokeza kumsupport Priscilla, na watu hao walikuwa kama marafiki zake kutoka Nigeria, kama mdada fulani hivi anaitwa Chioma Good Hair ambaye ni star mkubwa sana huko Nigeria, na pia watu maarufu kama mwanamuziki Zuchu, ambaye alienda kuchuka kama pochi 5 hivi, na tuliona kwamba Zuchu alienda kumzawadia mama yake Khadija Kopa pochi moja, na nyingine alienda kumzawadia Rukia dada yake. Pia mtu mwingine ambaye alishow support kwa mpenzi wake Juma Jux ni Nandy. Nandy aliweza pia kumsupport. Tuliona kwamba walifanya video call fulani hivi na Priscilla akai screenshot akaweka kwenye moments za video hiyo ambayo alipost kwenye Instagram yake akionyesha siku hiyo ambapo alikuwa amezindua pochi zake. Na siku ya jana kwenye uzinduzi wa pochi hizo watu mbalimbali walijitokeza kumsupport mpenzi wa Jux, that is Priscilla, wakiwemo marafiki zake kutoka Nigeria kama Chioma Good Hair ambaye ni star mkubwa sana huko Nigeria, na pia watu maarufu kama mwanamuziki Zuchu ambaye alichukua kama pochi 5 hivi, na baadaye tuliona alienda kumzawadia mama yake Khadija Kopa na pia ndugu yake mmoja anaitwa Rukia. Pia tulimuona Nandy aliweza walifanya kama video call fulani hivi aka screenshot, pia alimsupport maana pia amemtag kwenye Instagram yake. So hii imeonyesha jinsi gani Priscilla anapendwa na watu. Hata pia wa Nigeria wameshangaa kuona ni jinsi gani Zuchu kama msanii mkubwa hapa Tanzania ameweza kumshika mkono Priscilla katika biashara yake. Na wengi wamemtag wakisema wakasikilize nyimbo zake. Yaani wa Niger wamemtag, wamewatagiana like guys, nendeni mkasikilize nyimbo za Zuchu kwa sababu kamsupport mwenzetu kutoka Nigeria na sisi tukamsupport nyimbo zake kutoka Tanzania. Hata hivyo Priscilla aliutumia wimbo wake wa, yani alitumia wimbo wa Zuchu ambao ameimba Zuchu feat Diamond Platnumz unaitwa Wale Wale kwenye posti ikiambatanisha moments tofauti zilizotokea kwenye uzinduzi wa pochi hizo za Leopard za Priscilla. Lakini pia kwa upande wa Juma Jux ameonekana sana kumshika mkono mpenzi wake Priscilla, kwani Priscilla alisema kwamba Juma Jux ndio aliweza kumwandalia hiyo setup ya kuuza product zake, yani hizo pochi za Leopard, na aliiandaa kwa muda mfupi sana, yani kwa kumshtukiza. Kwa hiyo anamshukuru sana na anampenda sana. Priscilla aliandika hivi. So kwenye caption Priscilla kaandika hivi, the love was overwhelming, thank you my Tanzania family. Hapa anamaanisha kwamba Tanzania, anawashukuru sana familia yake ya Tanzania kwa kumsupport kwenye hiyo siku ambayo alikuwa anazindua pochi zake, yani kwamba watu walijitokeza na wakamsupport. Akawatag hapa, amemtag dada yake Jux anaitwa Fatma, akamtag superstar kutoka Nigeria anaitwa Chioma Good Hair, dada yake mwingine Jux akamtag anaitwa Mistress Eddie, akamtag msanii Zuchu na Nandy, na pia akamtag na mdada mwingine. Pia hapa kaandika kwa Jux sasa hapa sasa ndo alipoandika kwamba thank you to my man for making this happen under short notice. I love you at Juma Jux. Hapa amemaanisha kwamba yani anamshukuru sana Jux kwa sababu aliiandaa kwa muda mfupi sana. Ye mwenyewe hakutegemea kama inge happen yani kwa haraka hivyo hivyo. At the end of the day akasema anampenda sana, akamtag at Juma Jux, yeah.
Na pia mwishoni akaambatanisha wimbo wa Zuchu ambao unaitwa Wale Wale ambao ameachia juzi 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 tu hapa, wimbo wa Zuchu feat Diamond Platnumz. Sasa penzi la Juma Jux na Priscilla limezidi kunoga na yani tutegemee ndoa mwakani. Hapa Juma Jux kakamatika, yani kakamatika haswa. Kwani hata wa Nigeria kwenye baadhi ya comments wameonyesha jinsi gani wamemkubali Juma, yani kwa sababu Juma anaonyesha kwamba anampenda Priscilla, anamsupport. Lakini pia Watanzania wanaonekana pia kucomment, wanamuonya sana Jux kwamba asipomuoa huyu Priscilla, wengine wanampa laana au akimchezea tu kwamba kazi ipo kwa Nigeria, yani kazi anayo sio kitoto. Mfano mkubwa ni Juma Lokole. Juma Lokole kaandika hivi: Juma Jux, yani usipomuoa huyu dada na kupa laana. Na comments ni nyingi na nyingine ni kama zifuatazo katika hiyo siku ambayo ni siku ya jana ambapo alizindua pochi zake za Leopard. Hapa Juma Jux amecomment, anything for you my love, hongera, I'm so proud of you. Anasema kwamba chochote anaweza kufanya chochote kwa ajili yake, ni mpenzi wake na amempa hongera sana. Hapa tumeona amekuja mama yake Priscilla kasema kwamba keep winning my queen, kwamba mtoto wake aendelee kushinda tu. Mwingine ale comment ni Zuchu anaandika my buski you did a great job, kwamba yani Priscilla akafanya kazi nzuri sana. Mwingine kasema well done hun, yani anamaanisha kwamba hongera sana. Mwingine kwamba anasema one thing about Priscilla is that she's full of love, she's surrounded by supportive people. Huyu Niger huyu kasema kwamba yani kitu kimoja kuhusu Priscilla, yani amezungukwa na upendo, yani amezungukwa na watu ambao wanamsupport, yani bila shida yoyote. Mwingine anasema kwamba you will know healthy relationship when you see one, both parties making money and supporting each other. Why relationship no go sweet? Keep winning. Huyu anamaanisha kwamba yani ukitaka kujua mahusiano yenye afya nzuri, kwa sababu tunaona wana mahusiano ambayo ni mazuri, ni kwamba sehemu zote, yani Juma Jux na Priscilla wote wanatengeneza hela, wote wanatumiana vizuri kutengeneza hela, sio mapenzi tu, lakini wapo pia kibiashara, na ndio maana mapenzi yao yananoga na yataendelea kunoga. Mwingine hapa kaandika kwamba wewe ni mrembo na asante sana kwa huduma nzuri, Mungu akubariki zaidi na zaidi. Yes, mwingine ka comment anasema I swear this girl's mom has nurtured her so well. She is just so loving. It's hard to hate such a soul. Keep winning. Huyu anamaanisha kwamba mama yake Priscilla yani amemlea, amemkuza vizuri kwa upendo. Yani ni vigumu sana mtu kumchukia mdada huyo. Yes, kuna mmoja anaendelea kusema like at Chioma Good Hair say that if your man isn't supportive as Juma, please return that fellow to his parents. You backed an intentional man, Prissy. Hapa anamaanisha kwamba huyu superstar kutoka Nigeria ambaye ni rafiki yake Priscilla anaitwa Chioma alisema kwamba mwanaume wako kama sio supportive, yani kama hakusupport kama Juma, yani unaona kama anavyomsupport kwenye biashara zake hivyo, yani ni bora tu urudi nyumbani kwa wazazi, kuliko kuwa na mwanaume ambaye hakusapoti. Huyu mwingine anasema kwamba Prissy na correct business woman, she uses every means to sell her market. Yani huyu anamaanisha kwamba Priscilla anatumia nafasi yake vizuri, yani chochote kitakachokuja mbele yake, yani nafasi yoyote ambayo itakuja mbele yake hatoichezea, yani kaitumia kufanya biashara hiyo nafasi yake. Mwingine kasema Zuchu is a nice person and her voice is beautiful. Nigerians, let's also promote Zuchu's music. Huyu anamsifia Zuchu, anasema Zuchu ana roho nzuri, ni mtu mzuri sana. Wa Nigeria tumsupportini Zuchu kwenye biashara yake. Yeah, kwa comments ni nyingi sana kuhusiana na hiyo siku ya jana ambapo mpenzi wake Juma Jux alizindua pochi zake aina za Leopard, anaziita Leopard, kwenye duka la African Boy, yani makao makuu ya African Boy Products. Lakini sasa kwa upande wa ex wake Juma Jux ambaye ni Karen Bujulu ambaye alikuwa naye kabla ya Priscilla, pia watu wameonekana kucomment kwamba kwa sasa hivi kwa kweli atakuwa katika hali mbaya sana, maana kwa kashikashi za shemeji kutoka Nigeria hata ingekuwa wewe ungelia jamani. Sasa kuna mmoja ka comment kwenye hiyo event, yani kwenye hiyo video ya event ya jana, kasema da, Karen Bujulu sasa hivi atakuwa katika hali mbaya. Lakini pia ukienda kwenye page ya Karen Bujulu kuna picha ya mwisho, mkiona picha yake ya mwisho aliyoposti kwenye Instagram yake, kaonekana kapungua sana jamani, na mashabiki wengi wamekuwa wakimwandama, yani wanamwandama sana. Lakini sasa mimi nasema hivi, at the end of the day ni mipango ya Mungu, washaachana, kila mtu sasa hivi aendelee na maisha yake. Sasa kwenye hii picha yake ya mwisho, yani kuna comments nyingi, wa Nigeria wanaandamana huku na Watanzania, yani wanamwandama mdada wa watu. Mmoja anasema hivi, Karen ni mzuri sana kuliko Prisi, sijui wanaume wanataka nini. Sasa baada ya ushabiki kuandika hivi na kuambia wa Nigeria walimwandama sana, wakawa wanasema kwamba, mmoja anasema hivi, Prisi brain is hotter than Karen. Men want smart and hardworking ladies and not just beauty with big nyash. And oh, I didn't forget Prisi is very beautiful. Yani huyo amemjibu shabiki anasema kwamba Priscilla ana akili kuliko Karen, kwamba wanaume hawataki tu wanawake ambao ni wazuri wazuri, wanataka wanawake ambao pia wana akili, sio kwamba ambao wana mashepu shepu, yani I mean big nyash. Nigeria mwingine sasa. You sound dumb as you sound dumb, boo. Having a brain won't make a man love you. Get a life. You know damn well that Karen is finer than your girl. Yes, mwingine hapa ni Watanzania wanajibizana, yani wanajibizana kwamba oh, mara Priscilla ni mzuri kuliko Karen, mara Karen ni mzuri kuliko Priscilla. Comments zingine zinaenda, umepungua jamani, pole mwaya. Hata kwenye hii picha ukiangalia vizuri, yani Karen Bujulu kusema kweli kapungua. Situation kwa kweli, yani honestly, hata ingekuwa wewe ungejisikia vibaya at one point or the other. Sema hatujui nini kilichofanya mpaka wakaachana, ndio maana nasema ni mpango ya Mungu. Mwingine anasema kwamba ukipata mwanaume utulie, uzuri bila akili, kinachoumia eti ni sehemu za siri. Yani watu wanamwandama sana Karen. Mwingine anasema she's more fine than Prissy. Love you Karen, you're so beautiful. Yeah, anasema watu wanasema kwamba yeye ni mzuri kuliko Priscilla. Mwingine anasema kwamba can you all stop talking about Juma and Priscilla in a comment section? Y'all don't do the same on their comment section, so don't do it on hers. Huyo amejitokeza anasema na kuambia watu waache kabisa kumtagi Juma Jux na Priscilla kwenye Instagram ya huyu bidada, maana hahusiani nao, hamna uhusiano wowote ule. Ila sasa watu wanakuja wanaanza kumfananisha huyu dada mara na Priscilla mara nini, yani at the end of the day inakuwa sio vizuri. So ndo kama hivyo, comments zimekuwa nyingi sana, na ili penzi la Juma Jux na Priscilla limekuwa la moto sana. Just imagine mpaka huyu ex wake Juma Jux anaandamwa hivi, yani Karen Bujulu anaandamwa na Wanigeria wengine hata hawamjui, lakini wanapomwandama, Watanzania wanapomwandama. Anyways, ndo mipango ya Mungu. So anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.